Swali ninalouliza kwa serikali, ningependa kujua kosa la mchungaji Mbarikiwa hasa ni nini? Kosa la baba yangu mchungaji Mbarikiwa hasa ni nini? Nauliza hayo nikiwa na haki za kupatiwa majibu. Mimi kama mtoto nina haki za kujua baba yangu amekosa kwenye eneo lipi, ili na mimi nitakapoamua kushughulika na mambo yanayohusiana na jambo lililozaa kosa nisije nikakanyaga huko. Kwa hiyo naomba niambiwe kosa lake hasa ni nini, na ikiwezekana kabisa mnisaidie muambatanishe na Biblia kwamba kwa mujibu wa Biblia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekosa kwenye eneo 1, 2, 3, kwa sababu Biblia ndo katiba mama ya nchi yoyote, taifa lolote. Biblia ama kitabu kingine kama Qur'ani ndo katiba mama. Kwa hiyo ningeomba sana mniambatanishe na Biblia kwamba kosa lake amekosa jambo 1, 2, 3, kwa sababu nasema liambatanishwe na Biblia kwa sababu nyie viongozi mnapoapishwa pia huwa mnaapishwa ikiwa ni Mkristo umeshika na Biblia kabisa hivi kwamba mimi fulani bini fulani ninaapa kwamba nitalitumikia taifa hili kwa hivi na hivi, mkiwa mmeshikilia Biblia au Qur'ani kama ni Muislamu. Sasa hiyo ni lugha ya kutuambia kwamba utaongoza nchi ama utaongoza watu ukifata Biblia inavyosema, ukifata mwongozo wa Biblia. Ndo lugha mnayoizungumza pale, hata kama mjui, kwa sababu kuongoza ukiwa umeshikilia Biblia ni ishara ya kwamba umekubaliana na yote yaliyosemwa kwenye Biblia. Sasa naomba kosa la Mbarikiwa Mwakipesile mniambie mkiwa mmeambatanisha na Biblia kwamba kwa mujibu wa fungu fulani au andiko fulani Mbarikiwa Mwakipesile amekosa hivi na hivi na hivi, kwa sababu ugumu alionao, hali mbaya alionayo, na yafahamu maumivu yake, na kwa kipande mimi kama mtoto wake alishakuwa sehemu ya roho yangu. Kwa hiyo anachokihisi hata mimi nakihisi, maumivu anayokuwa nayo, huzuni anayokuwa nayo yeye pamoja na mama, nakuwa naifahamu kabisa kwamba ni huzuni iliyo kubwa kiwango fulani. Kwa hiyo mateso yote anayoyashiriki, taabu yote, maumivu anayoyashiriki, hata mimi mtoto nayashiriki. Lakini sasa kwa nini apite kwenye ugumu huo pasipo kuelewa kosa lake hasa ni nini? Kwa ningependa sana serikali ama mamlaka mnayehusika sana, naomba mnijuze kosa la Mbarikiwa hasa ni nini, ugumu anaopitia, masumbufu anayopitia. Mmefungua kesi mahakamani, lakini kosa hasa ni nini? Tuambieni kosa hilo, mtuambatanishe na Biblia, kosa hilo ni nini hasa? Kwa sababu kama ishu mnazungumzia ni usajili, hajasajili kanisa, mbona ugumu aliopitia kwenye mchakato wa usajili wa kanisa mnaufahamu, ameeleza mtandaoni, uko wazi. Maelezo yote ya mchakato wa usajili toka ngazi ya chini ya wilaya ameweka wazi. Na bahati nzuri sana mimi ni miongoni mwa hao watu aliokuwa akienda nao kwenye usajili wa kanisa ngazi ya wilaya, nilikuwepo. Ngazi ya wilaya nilikuwepo. Masumbufu yote aliyokuwa anayapitia na yafahamu, taabu yote aliyokuwa akiipitia kwenye usajili ngazi ya wilaya, kupata tu ile barua ya go ahead, changamoto zile alizozipitia nazifahamu. Mpaka anafika mahala anaamua tu nisajili kama NGO. Hiyo taabu naifahamu, kwenye ofisi za NGO tulienda wote, nafahamu. Kupata barua ya CPCT, nakumbuka mpaka tulimwendea kiongozi mmoja wa CPCT ambaye jina lake sitalitaja, kiongozi wa kanisa fulani. Tulivyoenda pale tukamuonyesha katiba yetu, alikimbilia sana kwenye eneo fulani akaanza kulikagua, akasema rekebisheni hiki, toweni hiki, wekeni hiki. Haya mambo anayoyasema aliyoyarekebisha kwamba aliyoyakosoa kwamba toweni hiki, wekeni hiki, baba yangu ameyaeleza mtandaoni. Ameyasema kwamba walimuhimiza au walitaka kumshurutisha aweke jambo lipi, atoe jambo lipi. Sasa yale mambo ndo ambayo yanakinzana na Biblia ambayo ndo katiba mama ya taifa lolote. Kwa hiyo kushurutisha kwamba badilisha hiki, mara weka bodi ya wadhamini, mara mali za kiongozi atakayekuwa chini yako mkiachana zitakuwa ni za kwako. Sasa baba yangu hajafika kwenye utapeli wa kiwango hicho, hajafika huko. Na ufahamu moyo wake kwa kipande kikubwa sana, na mfahamu hana hila, hana siri, hana ubaya wowote ambao mnamtuhumu nao. Kwa hiyo tuliondoka pale tukiwa tu tumekosolewa kwamba katiba yenu haiko sahihi, kabadilisheni. Lakini lengo letu tulifata barua na ile barua hatukuipata. Sasa ugumu wa kusajili kanisa ulianza toka chini mpaka kule juu. Sasa mimi nachojiuliza nacho ni kwamba shida inaonekana sio usajili. Shida sio usajili, kuna jambo lingine, liko jambo lingine. Sasa ninaomba serikali mniambie, mtuambie jambo lipi ambalo liko nyuma ya hiyo issue mnaoituhumu nayo. Kwa sababu mchakato wote wa usajili uko wazi. Kadhia na maudhi aliyopitia, kusumbuliwa, safari za Dodoma, anaenda wiki hii anarudi mikono mitupu, anaambiwa njoo wiki fulani, anaenda anakosolewa tu, anaambiwa kaandike katiba upya. Ameshatoa ni hard copy, anaambiwa kaibadilishe, weka nyingine, katoe ka printi nyingi, weka na cover. Kwa nini asirekebishie tu kwenye kompyuta? Kwa maudhi ya hapa na pale, changamoto za hapa na pale kazipitia ni nyingi. Mchakato wa usajili kapita, kataja mpaka baadhi ya ofisi. Hivi kwa nini maelezo hayo msilizike nayo mkaamua pasipo kumuumiza? Kwa sababu mchakato wote kaupitia mpaka kafika mahala kachukua katiba ya kanisa lililopitishwa, kanisa ambalo limekizi vigezo kwa mujibu wa sheria zenu, limekizi vigezo. Kachukua katiba hiyo kaileta, kabadilisha tu jina la kanisa, badala ya kuandika mti mkavu kaweka jina la kanisa lake, kaileta ile katiba. Bado ile katiba mnaikosoa, na ili hali mlishapitisha kuna kanisa linaendesha mambo yake kwa katiba hiyo. Sasa inaonekana issue sio usajili. Kosa la Mbarikiwa hasa ni nini? Naomba nijue, naomba nijue, naomba nijue kosa lake ni nini. Maumivu anayoyapitia na mimi nayapitia maumivu kama hayo. Taabu anayoipitia hata mimi naipitia. Hatari aliyonayo hata mimi inanihusu, kwa sababu kipande cha roho yake ni roho yangu mimi. Kwa hiyo hata mkisema kwamba mnamshughulikia yeye kama yeye, hammalizi tatizo. Yaani mnachokifanya ni sawa na kukata matawi mkaacha mizizi. Kwa hiyo mizizi, mimi nipo, najitambua kwamba nipo. Kwa hiyo kumuumiza Mbarikiwa Mwakipesile sio mwisho wa haya ambayo hamtaki myaone, ila tungependa kujua kosa lake ni nini, ili tukiamua na sisi kufanya mambo fulani ambayo yamezaa kosa hili tusiguse hayo maeneo. Kwa hiyo naomba nijue kosa lake hasa ni nini, amekosa nini mpaka mmemwekea ugumu kiwango hicho, ugumu wa kusajili kanisa kiwango hicho. Ni nini hasa kosa lake? Kumfungulisha kesi mahakamani, kosa lake hasa ni nini? Kwa sababu kuna watu ambao ukiwaangalia wanaendesha makanisa isivyo sawa na Biblia. Biblia inasema vingine, lakini wao wanaendesha makanisa kivingine. Atafungiwa leo, kesho limefunguliwa kanisa. Na likifunguliwa anaendelea na mambo yale yale ya kuagiza kucha, ya kuagiza nywele. Ni mambo ambayo ni vituko zaidi ya vituko ambavyo vimewahi kutokea. Lakini watu kama hao serikali ndo mnawaunga mkono. Lakini mtu ambaye anatenda kwa haki, nasema anatenda kwa haki kwa sababu kazi zake mnazijua, ziko mtandaoni moja kwa moja. Kazi ya kubadilisha wavuta bangi waliokuwa wameshindikana, kazi ya kubadilisha walevi waliokuwa walevi kweli kweli, kazi ya kubadilisha watu waliokuwa makahaba, ambayo ndo kazi hata nyie serikali ilitakiwa kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, kumpa kipaumbele, lakini badala yake mmemfanya kuwa kama adui. Sasa jamani, mnataka mtu atende lipi sasa? Tuko watu ambao tulikuwa tuna magonjwa yameshindikana, kwa vipimo vya wataalamu yalishindikana, kwa vipimo vya sayansi yalishindikana, hayakuonekana. Mtu unaumwa lakini ugonjwa haufahamiki kwa vipimo vyenu. Lakini tumekuja katika mfumo wa ibada ambao yeye ameuanzisha, ule ugonjwa umetoka, ile changamoto haipo tena, tumekuwa salama, lakini bado anaonekana anakosa.
Tuko watu tuliokuwa tumeathirika na tabia ya kujichua, vijana asilimia kubwa, hasa tuliotoka mashuleni, kwa sababu shuleni ndo kuliko na tabia nyingi chafu ambazo mtoto anakuwa nazo, hata ambazo hakuwa nazo kabla ya shule. Tabia zote chafu unazoziona kwa watoto, asilimia kubwa zinatoka mashuleni. Tulikuwepo watu tuliokuwa na tabia ya kujichua, tulitoka nazo mashuleni. Ni tabia ambayo ikisha kukaa ni vigumu sana kuiacha. Lakini kwa mfumo wa ibada aliyouanzisha, zile tabia zimetoka na sasa sio wahanga wa tabia hizo tena. Lakini bado anaonekana na kosa. Sasa tunaomba tujue kosa lake hasa ni nini. Je, kosa lake ni kusaidia watu kama sisi? Na kwa kipande kikubwa hayo yaliyompata yamempata akiwa kwenye mchakato wa kunisaidia mimi au kusaidia watu wa mlengo kama wa kwangu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama kuna taabu, kuna adhabu, kuna ugumu au kuna shida ambayo yaweza kumkuta nayo, basi hata mimi nihusishwe, kwa sababu alikuwa kwenye mchakato wa kunisaidia mimi. Sisemi haya kwa kuiga, nasema haya kwa kujitafakari, kwa sababu kama mtu anayeweza katenda mambo kama hayo anaonekana mbaya, basi umaana wa kuishi duniani unakuwa haupo. Umaana wa kuwepo duniani unakuwa haupo, kwa sababu nilitegemea mtu kama huyo angepewa kipaumbele sana na serikali. Ni mtu ambaye mngesema ni mtumishi pamoja na nyie. Sasa kama mtu ametenda mambo kama hayo bado anaonekana ni mbaya, je, mimi nitatenda yapi sasa? Kwa hiyo ningependa tu kujua kosa lake hasa ni nini, ubaya wake ni nini, ubaya wake ni nini mpaka apite kwenye magumu kama hayo, toka kutumiwa barua ya kufungiwa kanisa, toka mchakato wa kufiwa na mtoto, njoo kwenye mchakato wa kesi mahakamani, njoo michakato mingine inaendelea kwa chini chini. Kosa lake hasa ni nini? Je, ni kukosoa wenye mamlaka? Kama ni kukosoa wenye mamlaka, na nyie ni watu ambao mmeapishwa mkiwa mmeshikilia Biblia, mkiwa mmeshika Biblia, ishara ya kwamba unakubaliana na yaliyoandikwa kwenye Biblia. Sasa kama amekukosoa na umekasirika na uliapa kwa Biblia, ukasema utalitumikia taifa la Tanzania ukiwa umeshika Biblia, je, hujawahi kusoma kwa taarifa za watu waliokuwa kwenye Biblia kwamba wako watu waliokosoa wafalme? Wako kina Mikaya walikosoa wafalme, wapo kina Elia walikosoa wafalme, wapo kina Yeremia walikosoa wafalme, kina Isaya. Nitaje wangapi ambao wewe hujawahi kuwaona kwenye Biblia watu kama hao walikosoa? Na si kwamba wanakosoa wakiwa na masilahi yao au waliwahi kukosoa wakiwa na masilahi yao. Walikosoa wakiwa na lengo la kuweka sawa, ili asiwepo mtu wa kunyanyasika, asiwepo mtu wa kuonewa. Wanadamu wote ni sawa, tulijikuta kwenye dunia. Wala hakuna mtu aliyekuja na barua ya kwamba wewe utakuwa super kwenye dunia. Kila mmoja tumewekwa wote kuwa sawa, na ndio maana tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hakuna mwingine aliyeumbwa chini ya kiwango hicho. Wote tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sasa, kama ni kukosoa watu, hajaanza yeye. Kwa hiyo kosa lake kubwa ni lipi hasa? Na nyie mnaapa kwa Biblia kwamba mimi fulani bini fulani nitalitumikia taifa la Tanzania kwa mujibu wa Biblia inavyosema, kwa sababu ndo mnavyoshikilia Biblia, mnaikumbatia Biblia mkisema mimi fulani ninaapa nitalitumikia taifa la Tanzania. Sasa kama kuapa kwako kwa njia ya Biblia ndo kupingana na watu wanaoenda sawa na Biblia, kuna maana gani kuapa kwa Biblia sasa? Naomba niambiwe kosa la Mbarikiwa hasa ni nini, ili mimi mtoto wake nisije nikagusa kwenye eneo ambalo limezaa kosa hilo. Ninaomba sana serikali, chonde chonde, watu wa mamlaka mnaohusika na jambo hili, mniambie kosa lake ni nini, kwa sababu kiuhalisia baba yangu hana hatia. Narudia tena, hana hatia, hana hila, hana ubaya. Nimekaa naye miaka ya kutosha, nafahamu hana jambo ambalo anaweza kalificha ni la siri. Hana kosa, hana kosa, hana kosa, hana kosa. Halipo kosa ambalo mwaweza kumtuhumu nalo, ila kama kuna kosa ambalo nyie mwalijua, ninaomba mtutajie hilo kosa, mtuambie hilo kosa, mtuambatanishie na Biblia. Kwa mujibu wa Biblia, kosa alilolifanya ni 1, 2, 3.
Ili mkishalisema muhusika anaweza akatoa maelezo, au sisi tunaofahamu tutatoa maelezo. Naomba serikali mnisaidie kujua kosa la baba yangu hasa ni nini, na kama sivyo basi ninaomba mimi binafsi, kama kuna hatua yoyote mbaya mwaweza kumchukulia, na mimi ninaomba mnichukulie hatua kama hiyo, kwa sababu hata mimi mkiniacha nitayafanya hayo hayo ambayo baba yangu umemuumiza nayo, nitayafanya hayo hayo. Kwa hiyo mtakuwa na kazi ya kuanza kuumiza na wengine wengine. Kwa bora mkatuumiza wote ili mbaki salama, ili mbaki na wenye haki mnaowajua nyie. Bora mtuumize sisi ambao mnatuona ni waovu. Kwa hiyo nisiongee mengi sana, ila naomba serikali mniambie, mtuambie kosa la mchungaji Mbarikiwa hasa ni lipi? Ni hayo tu.